Za tiba za kisunna na kufanya tafiti kwamba zipo na zimethubuti amla. Lakini sawa bin sawia, siku hii ya Jumatatu, kipindi hiki kwa wale wanaofuatilia live, inshallah kitakuwa kinaruka baada al-asri kila Jumatatu na Jumatano. Itakuwa ni darsu mutawaliyat, ni durusi zenye kufululiza, na inshallah Allah akijalia hazitokoma. Kama zitakoma baadhi ya channel, lakini Othman Michael Online TV itaendeleza Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, vipindi vyetu vitakuwa vinaruka mubasharatan. Lakini pia vile vile wakati kama huu tutazungumzia tiba, tutasoma kitabu kidogo tu hichi, Ruqya ya Sharia na Tiba Mujarrab, kitabu kidogo tu, lakini ni kitabu kidogo kwa macho, lakini mambo yake ni makubwa. Na Mwenyezi Mungu akijalia tutasoma kitabu kimoja baada ya chingine, tuone nukuu za tiba ziko vipi. Kwa hiyo hatuna haraka, so maadamu hatuna haraka, basi leo tutasoma kwa kiasi, alafu msikitini tutakuwa kule msikitini tunafanya darsa za Qasasul Anbiya. Tutamwanza Sayyidina Adam, mbele yangu nikiwa na kitabu cha Qasasul Anbiya cha Hafidh Ibn Kathir rahmatullahi alayhi. Darsa hizi nilitegemea zianze zote leo baada ya dondoo za tiba, basi baada hapo iende visa vya mitume, lakini pengine leo visa vya mitume tukavipumzisha kwa sababu tuko na Maalim Dimoso, na Maalim Dimoso mazungumzo yake yanapenda kuielekea jamii, hasa kuisaidia katika maporomoko ya ndoa, na ni darsa muhimu sana. Kwa hiyo kuungana mkono, pengine nikaipumzisha darsa ya Qasasul Anbiya, japokuwa ndo ndani yake kuna azmatillah. Tunaanza kwa kusema tunasoma kwa pamoja magonjwa yasiyotibika hospitalini. Lazima utambue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu, na huyo mwanadamu maishani mwake ataishi kwa kupitia misukosuko kama ibtilayati mbalimbali au mitihani mbalimbali, ikiwemo maradhi na mitihani mengineyo, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin wala nabluwa akhbarakum. Na akasema pahala pengine, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin. Lakini akasema sehemu nyingine, alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Sadaqallahu alaliyyul azim. Hizi aya zote zinatuthibitishia kwamba ad-dunya darul mashakil wal ibtilayat. Dunia ni nyumba ya misukosuko na mitihani mbalimbali, na hivyo Allah ndo amejalia. Hata hivyo anapopatwa na maradhi asikae tu hivi hivi binadamu bila ya kujitibu. Narudia kipengele hiki, kuna baadhi ya watu wanasema hakuna dawa za kisunna, hakuna dawa za kisunna. Binadamu anapoumwa kwa sababu Uislamu haujaacha kitu, na Allah asema udkhul fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan. Ukiingia katika Uislamu, anza kuingia miguu mpaka kichwa mzima mzima, usifuate silka, tamaduni na mila za maibilisi, mashaitani. Sasa mimi nitaka nikiingia katika Uislamu kila kitu nipate. Uislamu unaniambia sekta ya uchumi upo, na Uislamu umesomesha iktisadiyan, economical, uchumi wa hali ya juu. Lakini pia Uislamu umesomesha sekta ya tiba kwamba pia nitaka niwe najitibu kisunna Kwa hiyo tiba za kisunna zipo, na Mustafa sallallahu alaihi wasallama ameeleza baadhul adwiyat, baadhi ya dawa ziko China hata hajaziona na ashazieleza. Na Uislamu ulivyo hauharamishi mila na dasturi, kama zile mila na dasturi za watu haziendi kinyume na sheria za Kiislamu. Kama zile mila na desturi haziharamishi aliyoyahalalisha Allah wala hazihalalishi aliyoyaharamisha Allah, Uislamu unakubaliana nazo, na kama ni nzuri Uislamu unazipa sapoti, unaziunga. Uislamu ulikuta wa Chinese wanafanya cupping hijama chu, nao wengi si Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anatoka mbinguni anaelezwa hivi, kila akipita pahala ambia ni juu yako na umati wako kufanya nini? Kufanya hijama, alaika bilhijama. Lakini ni sehemu nyingi tu. Kwa hiyo dawa za kisunna mutlaqun zipo, na ukijitibu na dawa hizi za kisunna, la mwanzo umefanya mutabaa. Manake mutabaa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hufuatwa maeneo makuu matatu: qauliyan, amaliyan wa tikrariyan. Alichokisema ni wajibu wetu sisi, alichokisema tukifanyie kazi. Anasema habat saudau shifaun likulli da, punje nyeusi habat soda ni tiba ya kila ugonjwa. Kwa hiyo sasa ile habat soda haiwezi ikaja mdomoni mwako ikaingia yenyewe, sharti ufanze kitu, itafute, utengeneze dawa, alafu uambie watu hii ni dawa ya kisunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema habat sauda shifa likulli. Unawezaje kusema hakuna dawa za kisunna? Dawa za kisunna zipo, lakini si hivyo tu peke yake. Alaikum bishafa'ain al-asal wa zanjabil. Mmoja anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia inna batna bihi waja istatlaqa, hakika tumbo la jamaa yangu lina maradhi. Mtume akamwambia isqihi asalan sallallahu alaihi wasallam, utampatia asali kijiko kimoja. Akamwambia vipi? Ambia la zala bihi waja, linauma. Ile bwana akamwambia ya Rasulullah, linaendelea kumuma. Mtume akamwambia isqihi asalan thaniyan, embu muongeze kijiko cha pili, milaka nyingine. Anakuja ambia vipi? Ambia naona mbona kama linazidi. Akaambia ya Rasulullah, la zala bihi waja, bado linaendelea kumuuma. Mtume alisema vipi? Akiwa na yakini na tiba za kisunna, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaqallahu wa kadhaba batnu akhika isqihi asalan thalithan. Tafiti ya Mtume ya hali ya juu. Allah amesema kweli, lakini tumbo la ndugu yako linadanganya wazi wazi. Allah akasema ni shifa, ni dawa. Maana shifa ni dawa eh? Na shifa unajua, au tiba imetangulizwa kuliko hata rahma. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaun then wa rahma. Qur'ani imeangalia mambo ya tiba mwanzo kuliko rahma. Allahu akbar. Sisi tunaelezwa qul bifadlillahi wa birahmatihi, waambie watu kwa fadhila ya Mungu na rehma zake, watu washangilie. Hiyo rehma zenyewe zimetaakhirishwa, zimetakdimishwa mambo za shifa. Kwa hiyo pia vile vile nataka kusema tu kwamba sio ni Waislamu mkitengeneza dawa kwamba mnaingilia sekta ya watu fulani. Hii ndio sekta yenu khasatan. Kwa hiyo tiba ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo hivyo, hata hivyo, anapopatwa na maradhi asikae hivi hivi bila ya kutibu mtu yoyote. Ni lazima kwake kufuatilia matibabu ili apone. Ni lazima kufuatilia matibabu mtu ili apone. Mtu asikae anaumwa, sawa eh? Lazima apone, kwani ugonjwa wowote ule ni lazima uwe na dawa yake. Haiwezekani Mwenyezi Mungu alete ugonjwa alafu ukose dawa.
Haya maisha yataenda kwa sampuli gani? Miongoni mwetu baadhi ya wengi watu wamezoea kujitibu hospitalini, na wanapona kwa asilimia kubwa tu. Lakini kuna wengine hupatwa na maradhi na wakafanyiwa uchunguzi, wakafanyiwa tahlil, vipimo mbalimbali, ultrasound na mengine mengi, wakafanyiwa tena uchunguzi wa kina kupitia vipimo mbalimbali vya kimaabara, na ugonjwa ukakosa kuonekana, pamoja na kwamba huyo mgonjwa analalamika kupata maumivu makali. Wako watu wengi wanapona hospitalini na ni vizuri waende hospital, lakini kuna wengine wana maradhi makali wakafanyiwa uchunguzi wa mambo ya kikompyuta makubwa, lakini yasionekane maradhi, lakini mgonjwa bado analalamika na maumivu makali mwilini mwake. Ikishatokezea hali ya namna hii, mgonjwa mwenyewe ni lazima achanganyikiwe kwa kutojua anachoumwa, na huenda ikamkuta dhana mbaya ya kwamba ni mwathirika wa HIV AIDS, pengine ana upungufu wa kinga mwilini, ana ukimwi, ila tu ndugu zake wanamficha. Inakuja dhana kama hizi. Kumbe sivyo hivyo, hata hao hawafahamu chochote, nao wamechanganyikiwa na hali hiyo ya kutofahamika anachoumwa ndugu yao. Mara nyingi hatua inayofuata ni kumtoa mgonjwa hospitalini na kumpeleka kwa mganga wa kienyeji au kwa waganga wa kienyeji, ambao asilimia kubwa miongoni mwao hao waganga wa kienyeji hutibu kwa njia za kishirikina, ambazo hata kama mgonjwa atapona, basi bado kesi ya kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itabaki pale pale, na adhabu itathibiti juu ya mgonjwa na wauguzi wake juu ya jambo hilo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima waadhibike kwa sababu wamekwenda kufanya matibabu ya kishirikina. Hapa mtunzi wa kitabu anatuonya sisi vikali kujitibu kishirikina. Sasa napata pointi. Ni kweli si kwamba mshirikina kwa sababu ni mushiriki katika zile tiba zake huponi. Umesikia Sheikh Makiri hapa, usitake advantage. Mbona watu wanaenda wanafanikiwa mamia kwa mamia? Lakini tiba zile kufanikiwa si hoja. Hata ukitafuta mali, kuna mwingine anatafuta njia ya halali amefanikiwa, na mwingine anatumia njia za haramu na magendo anafanikiwa. Sasa je, itakuwa ni sawa ile mali walioipata? Hii itakuwa ni mali ya haramu, hii itakuwa ni mali ya halali. Hatumaanishi mtu ambaye yuko wrong, maana kuna mtu atakuwa wrong katika matibabu, sawa eh? Ni mushriki labda kwa mfano, wazi wazi anafanya batili, kigezo watu wanasema anapona. Uislamu hausemi hivyo. Hata kama mtu ambaye ni mshirikina watu wanapona kwake zaidi kuliko yule ambaye anayefanya kisawa, bado tuwe na subira, twende tukafanye tiba kwa yule mtu ambaye anatibia kwa sawa sawa, hata kama tunapona kidogo kidogo, kwa sababu adunia fatara basita, maisha ya dunia ni mafupi, na sisi kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, si wapita njia. Hakuna makazi hapa, ni kituo tu kuweka vizuri bodi vizuri, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingine akaliwezesha bodi likawa sawa, imeshindikana, umekufa, kwa sababu kufa ni lazima. Kwa hiyo hakuna haja ya kumwasi Allah kwa kigezo cha kwamba nilifuata tiba. Umeshafahamiana vizuri eh? Hiyo ni nukta nyingine. Kwa hiyo mgonjwa huyu atakuwa amepona kimwili tu, huyu alioenda kutibiwa kishirikina, na kiroho bado atakuwa anaumwa. Na kisha maradhi haya ya kiroho itakuwa amewaambukiza wale wote waliompeleka kwa huyo mshirikina, ama waliochangia chochote katika hayo matibabu ya kishirikina. Na Mwenyezi Mungu anasema hivi, dalili ya kukatazwa kutoa msaada mbaya. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Man yashfa'a shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa'a shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno yafuatayo mazuri: mwenye kusaidia msaada mwema ana fungu lake katika hilo, Na mwenye kusaidia msaada muovu mbaya pia naye ana fungu lake katika hilo. Na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye ujuzi juu ya kila kitu, hakuna kitu kitamghibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninachopendeza kukieleza ni kwamba yapo maradhi ambayo huwa yanasababishwa na mashaitani wa kijini punde wamvamiapo mtu kwa sababu la kumtesa ili ashindwe kuhimili maumivu ili kadha wa kadha. Mashaitani pia wanaleta maradhi. Kwa hiyo pia kuna maradhi mengine yanatokamana na mashaitani, na kuna sababu nyingi sana ya kuingiwa na mashaitani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama anaeleza katika hadithi ya Ibn Sa'id radhiyallahu ta'ala anhu, inna Allaha azza wa jal, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lam yanzil da'an illa anzalahu lahu shifa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuteremsha maradhi isipokuwa ameteremsha na tiba zake, na akamjulisha alotaka ajue kufanya tiba, na akamfanya mjinga asijue yule ambaye hakutaka ajue elimu ya tiba. Kwa hiyo pia vile vile hapa tunachozingatia si kwamba kila mtu vile vile anaweza kuwa na ilmu sahihi ya tiba. Tumesema kipindi chetu hichi kitaendelea insha Allahu taala biidhnillahi alkarim, kitaenda taratibu taratibu mpaka tutasoma ukurasa ambao utatuelezea uchawi na watumishi wake. Tukitoka hapo katika tiba hii tutaelekea tena faida ya kujitibu kwa ruqya ya sheria. Lakini baada ya hapo tukitoka katika kurasa adilla, dalili mbalimbali, lakini pia tutaona mateso ya kujitibu kishirikina, nayo tutaeleza mateso ya kujitibu kishirikina. Lakini tutafikia mlango mmoja mzuri sana, mlango wa kijicho na uchambuzi wake. Mtakaposoma hichi kitabu Bidaya wa Nihaya, mwanzo mpaka mwisho, A to Z, hapo ulipokuwa umekaa kwako utaanza kujifunza kujitibia mwenyewe taratibu. Hakuna nafasi ya kufanya shirki, na hii ni ilmu wala haifichwi. Elimu ni amana. Wenye kuandika zitabu zao wameandika ili mambo yawe wazi wazi. Sasa wewe utanipa masikio tu, utashika peni yako na kalamu, tutaanza kutitiririka. Tukiisoma aya unainoti, ni dalili kwako. Tukiisoma hadithi unainoti, ni dalili kwako. Na inshallah tutataja baadhi ya dawa ambazo zimethibitishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama na waja wema pamoja na ulama, dawa moja baada ya nyingine. Halafu wewe hapo ulipo, kazi yako itakuwa ni kuingia sasa porini, kuingia sokoni, utaenda kuchukua zile dawa, utafinyanga, utajitibia kadha kadha. Pale ambapo utakuwa umeshindwa, ndo utatusogelea watu kama kina sisi, tutakufanyia matibabu. Huo ni sisi tushazifunga, make wewe wasikia sasa, sisi tushatengeneza dawa kama hizi, maradhi hayo hayo ya giza yote, dawa nyingi hapa nzuri kweli kweli. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa, kwa sababu tunaenda kwenye darasa msikitini. Tutaishia hapa kwa kukuonesha tu baadhi ya dawa ambazo tuliandaa, na leo hatuzizungumzii hizi hapa. Naogopa video isiwe ndefu hii, kwa sababu tunaenda nukta by nukta ili tufahamu wote kwa pamoja kwamba tiba hizi, kwanza tuelewe tiba za sunna zipo, lakini pia Uislamu umejitosheleza. Unaona, kwa mfano kijitabu hichi kidogo tu hichi, hiki peke yake, acha hivyo vingine vya kina Sheikh Salim Battari, hiki peke yake wa wadaktari kamili wa kila kitu. Hiki peke yake waweza kuizingua familia yako vizuri na ukapona, mambo yakawa mazuri. Cha muhimu, fuatilia hizi makala za vipindi hivi vya tiba. Lakini mbali ya hayo, nami uniombee Mungu nisitengeneze uvivu na shetani endelee tena. Mimi nilichowekania insha Allah, kuna kipindi zamani nilisema nitafundisha tiba online, nitatulia bila ya papara, nitaenda ukurasa mmoja baada ya mwingine. Leo nimekupa tu maelezo kwa kifupi, lakini nitakufundisha kijicho ufanye mwenyewe, nitakuelekeza Allah. Tiba za kishirikina hazitotupata na tutapona. Umeshafahamu vizuri. Alafu baada ya hapo, pale ambapo tumeshindwa pia tutatembeleana, kwa sababu sisi wengine tushakuwa wabobezi wa vitabu kadha wa kadhaa, tushafanya bahthi huku, tushatafuta huku, maziwa tu. Mtu akisema bwana tumbo hili linaniuma, tayari tuna dawa ya kisuna ya kumpatia.
Bwana, mgongo unanisumbua, tayari tunayo dawa ya kisuna. Bwana, kitu kadha kadha, macho yananisumbua, tunayo dawa ya kisuna tayari. Sawa eh? Hata istimbati hivi, tukifanya hivi, tukifanya hivi itakuwa hivi, na alhamdulillah hapa tunakoma. Baada ya kuyafanya hayo, nikutangulizie jambo pamoja, tayari zishakamilika. Kabla hatujafika mbele, usije ukawa unaumwa kwamba unasubiri kitabu kwanza kimalizie haraka haraka. Una shida yoyote, nitafute kwa namba hizi ambazo unaziona mbele yako, nipigie kwa namba hizi. Utapeli umezidi sana siku hizi na pengine tokea zamani. Kwa hiyo hizi namba hizi, kama itatakiwa kufanya malipo, hakikisha jina litokee Athmani. Mimi ndio Athmani mwenyewe. Ukiona jina halina Athmani Kupaza au Athmani Michael Kupaza, ujue huo ni muamala batili. Vile vile unaruhusiwa kupiga video call kuhakikisha. Na siku hizi alhamdulillah mawasiliano na ili kusudi amana yako ifike sehemu lengo, kwa sababu ninajua hata kama unahitaji dawa zikachukuliwa kutoka kwangu hautofurahia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama hii hadithi tuliyoiona hapa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pengine mimi dawa ni ile ile, lakini ikikupa kwa sababu ndani yake kuna kabuli na baraka, na Allah kanichagua. Ndio maana tunasema hatuna tabakati katika dini wala tashirifu, sawa, kujifanya iza wal ujub, hapana, isipokuwa ukweli ulivyo kila. Wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.
Asema kweli.